Love mwanangu, hebu njoo nisomee meseji hapa.
Mama, na wewe si utafute miwani?
Sijui hata nilikoweka mwanangu, sijui nimeweka wapi, hebu nisomee huko.
Aleti.
Nashindwa kusoma vitabu na magazeti, sioni mbali, kutumia simu siwezi, mpaka inabidi kumpa mwanangu vitu vyangu vya siri anisomee. Nimekula makaroti, nimekunywa dawa mbalimbali, nimepima presha sina, nimetumia miwani kila aina, lakini bado tatizo liko pale pale. Haya yote yanatokana na lishe mbaya kama vile ulaji wa vyakula vya kukaanga kwenye mafuta mengi kama vile chipsi, au unywaji na ulaji wa vyakula vyenye sukari kwa wingi kama vile juisi, soda, pipi, biskuti na kadhalika. Ugonjwa wa kisukari huharibu mishipa ya damu ya macho na kusababisha uoni hafifu hasa nyakati za usiku. Upungufu wa vitamins kwenye chakula chako husababisha macho kushindwa kufanya kazi vizuri, hivyo kupunguza uwezo wa kuona na kusababisha uoni hafifu. Baada ya mahangaiko hayo yote, mwanangu alinitafutia kirutubisho cha changamoto yangu. Ndio mchanganyiko wa vitamini A, D na K. Vitamini A husaidia kuboresha uoni hasa wakati wa usiku na kulinda retina ya jicho. Vitamini D hunasa sumu mwilini, huimarisha mishipa ya damu inayolisha macho, hivyo kusaidia macho kufanya kazi vizuri. Vitamini K husaidia kuboresha mzunguko wa damu mwilini ikiwemo kwenye macho. Baada ya ushawishi wa mwanangu niliamua kutumia na mpaka sasa naendelea kutumia kwa sababu imenisaidia kuimarisha afya yangu ya macho na sasa naona vizuri kabisa. Ni ndani ya miezi 3 tu nimepata matokeo ya uhakika kabisa.